Jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Tanga kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la TEA linaendelea na kampeni yake ya kuelimisha wananchi kutunza mazingira na kupanda miti lishe, yaani miti ya matunda katika kata zote za wilaya ya Tanga. Akizungumza na wananchi waliofika kupata matibabu kwenye kituo cha afya cha Mwakidila, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Tanga CCM Hamza Bwanga pamoja na katibu wa jumuiya hiyo Urasa Lanyaro wamewaeleza wananchi umuhimu wa kuunga mkono dhamira ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassani ya kutunza mazingira na kuifanya Tanzania ya kijani.
Rais wetu, mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassani, ambayo leo hii sisi tunatekeleza moja ya kauli mbiu yake ya kulinda mazingira. Sisi tumeanza jumuiya ya wazazi kwa kusaidia kuwapandia miti ili kuwatengenezea mazingira mazuri ya kuwekea vivuli, ili kesho msiwe mwapata tabu ya kukusanyana hivi, lakini pia iwe ni nzuri kwa afya yenu, kwa sababu kutakuwa na hali ya hewa na hewa nzuri na kutakuwa na matunda mule mtaweza kujipatia kwa ajili ya afya zenu. Niombe kwa Mwenyezi Mungu awape subra, awaponeshe, awajalie kila laheri, awape nguvu na upendo. Lakini nanyi msisahau katika amina yenu kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassani apate nguvu na afya, adumu na upendo wake. Mwenyezi Mungu amlinde na kila husda na hasad. Na mbunge wetu hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na upendo wa jiji lake, na diwani wetu, nanyi Mwenyezi Mungu awape nguvu na upendo wa nchi yetu.
Moja kati ya shughuli tulizozifanya leo ni kupanda miti kwenye hospitali au kituo cha afya cha Mwakidila. Lengo la kupanda miti hii ni kutunza mazingira, lakini pia ni kutoa elimu kwa wananchi na jamii kwa ujumla ili ijue umuhimu wa kutunza mazingira yetu. Kupitia miti hii tuliyoipanda, kwanza tutapata lishe, lakini tutapata kivuli, na tatu itatusababishia kupata mvua inayotosha itakayotuwezesha kuendesha mitambo yetu inayotumika kuzalisha nishati ya umeme, ambayo nishati ya umeme tunaitumia mahospitalini, tunaitumia kwenye viwanda, na moja kwa moja itainua uchumi wa taifa letu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la TEA Abdul Hasadi Kipanga amesema wamekuja na kampeni hiyo ili kufanya Watanzania waone umuhimu wa matunda kama chakula lishe.
Sisi tumekushirikiana na wazazi wilaya ya Tanga, tunapita kata kwa kata, mtaa kwa mtaa. Ikimaanisha kata kwa kata na mtaa kwa mtaa, namaanisha shule zote za serikali, sekondari zote za serikali, hospitali na vituo vya kulelea watoto yatima kuweza kupanda miti lishe, miti ya matunda. Na tumekuja na hii kampeni ya lishe, ya miti ya lishe, kwa sababu kuna changamoto kubwa ambayo ipo sasa hivi ya lishe, hususan katika mashule na jamii kiujumla. Hiyo tukaona tupande mahospitalini, majumbani, miti ikikua, tunda likianguka, mtu atapata kivuli, lakini si tu kivuli, mtu atapata matunda ambayo ni afya, lakini si tunda, pale pale mti huu huu unakuwa ni mti tiba. Kwa hiyo sisi kama taasisi tukaona tushirikiane na Umoja wa Wazazi wilaya wa Chama cha Mapinduzi kuweza kuzunguka katika kata hii, kata zote hizi za 27 za Tanga jiji kuweza kupanda hii miti. Lakini ni kampeni endelevu, na Mungu akituwezesha vizuri, tukipata uwezeshaji wa kutosha, tunataka tuende nchi nzima.
Raymond Msamila ni mganga mkuu wa kituo cha afya cha Mwakidila. Amewashukuru viongozi wa CCM pamoja na washirika la TEA kwa zoezi la upandaji miti uliofanyika, kwani wagonjwa wakifika kituoni hapo watapata kivuli na kula matunda pindi miti itakapokuwa mikubwa.
Okay, zoezi la upandaji miti linaloongozwa na taasisi ya TEA na jumuiya ya wazazi kwa kweli lina faida nyingi. Kwa mtazamo chanya, mimi naweza nikasema kwamba itasaidia hasa kwa wananchi ambao tunatoa huduma za afya hapa, hususani kwenye upande wa lishe, maana tunatoa tiba, lakini vile vile ushauri wa lishe una tija sana kwenye upande wa tiba. Kwa hiyo hasa kwa miti ambayo tunaenda kuipanda ya matunda itatusaidia sana, hasa tunapokuwa tunatoa elimu ya lishe, namna gani mtu afate masharti hasa kwenye kupambana na maradhi yasiyoambukiza. Matunda ni moja ya chakula ambacho tunakitumia sana kama Ama kumshauri mgonjwa hususani kwenye swala kubwa la lishe. Kwa hiyo mimi binafsi nalipokea kama mganga mkuu katika mtazamo chanya kwamba itatusaidia hata kama mgonjwa atakuwa anapata ushauri, lakini vile vile anapata mfano hai, anaona kwa macho kwamba matunda hapo nayaona na anaweza akatumia kwa kuanzia hapa.
Jumuiya ya wazazi na taasisi ya TEA katika kampeni hii inaongozwa na kauli mbiu isemayo tembea na kivuli, kula matunda kwa afya zetu. Pamela Chaula, Tanga TV.